Mimi naitwa Morris na hii ni exclusive interview. Hii ni Kishamba TV, nyuma ya kamera niko na director Moji. Bwana, leo hapa niko na shabiki ama naweza nikasema mwanachama wa klabu ya soka ya Simba maarufu kama Bigi. Sisi tunapenda kumuita hivyo kwa sababu hivyo ndivyo tunavyoitana sisi vijana. Niko naye hapa kuweza kupiga naye story mbili tatu. Jana tulikuwepo pale maeneo ya Posta Station pale, Ahmed Ally na crew nzima ya mashabiki wa klabu ya Simba waliweza kuicharua pale Young Africans mara baada ya kupoteza dhidi ya Tabora United. Mzee wangu, tuko vizuri?
Nashukuru Mungu tuko vizuri. Tuko vizuri.
Kuna mihangaiko siku nyingi sana.
Tupo.
Kila nikipiga simu bwana Bigi yuko Bongo hayupo. Bigi yuko Bongo hayupo bwana. Tunapoteana sana.
Mchaka mchaka, si unajua? Si wengine tunasema kinenge mule ndio ule. Lazima uhangaike ili upate riski.
Okay.
Sisi watu wa ofisini. Si hatujaajiriwa, si tumejiajiri wenyewe.
Okay. Unasema watu wenye vipara mna akili sana kupitiliza.
Hapana, sio kweli.
Eh?
Sio kama kipara changu hichi ni cha kutengeneza.
Okay.
Zikiota kidogo nanyoa, zikiota kidogo nanyoa. Sina kile kipara cha unachokisema cha asili kile. Kile mimi sina kile. Mimi ninacho cha kawaida, yani cha kutengeneza. Kwamba zikiongezeka nanyoa, zikiongezeka nanyoa.
Okay. Sasa unataka kusema nini kuhusu nani unaweza Profesa Gamondi na kipara chake?
Profesa Gamondi naona kama watu wanamwandama na maneno, lakini kwa sisi wenye kujua football naona kama mapema watu kuanza kumzungumza vibaya yule mzee, kwa sababu tangu amekuja amefanya mengi mazuri kwa klabu ya Yanga. Sasa watu wana kila sababu ya kutaka kumvumilia, kwa sababu ukifungwa mechi mbili sioni kama unaweza ukaingia kwenye kikaango cha watu kuanza kujadili, sababu mechi mbili ni chache sana, umeelewa? Na anazo sababu, au sisi wenye kujua mpira tunaona kabisa nini kimempelekea Gamondi kufungwa, kwa sababu kama mechi ya juzi hii inaonekana na watu kibao wamewakosa, ndio wamepelekea timu kupwaya kiasi ile mpaka kupoteza kwa goli tatu, umeelewa? Sasa watu wasikimbili, yani wasimwataki bado mapema, wampe nafasi bado bado sana.
Nimeona mashabiki wa Simba hususan Ahmed Ally bwana jana kawacharua sana Young Africans wakisema kwamba na wakiwatahadharisha na kuwaomba kwamba wasisubutu kumnyoa kocha Gamondi kwa sababu bado mnamhitaji kwenye mechi ya marudiano, mmalizane naye ndipo wamnyoe. Ni kweli tunaiona hii Yanga ama tunaiona hii Simba ya kwenda kulipa kisasi kwa Yanga kwenye mchezo wa pili?
Unajua mimi muoga sana wa kusema direct kwamba tutakwenda kuwafunga Yanga. Yanga wenzetu wamekaa muda mrefu sana timu yao. Umeelewa? Hii unaona hizi mechi mbili hapa mimi naona kitu cha kawaida sana. Yanga bado hawajapotea kiasi hicho cha watu kuanza kudoubt. Umeelewa? Mechi tuseme mechi inayokuja na Simba bado mimi kwa sababu mimi mpaka leo bado naamini si hatujakaa sawa, bado si ndo tunakuja. Yaani kama watu wanakula mtoli, tushakula mtoli kidogo, tunazikaribia kula nyama. Bado hatujazikuta nyama chini. Umeelewa? Lakini ndo tunazikaribia kwa jinsi timu yetu inavyocheza. Umeelewa? Na ukizungumzia hiyo wana kama alivyosema Ahmed Ally jana wasimuondoe yule mzee. Unajua watu waelewe, unajua jana watu wamekutana tena jana.
Kwenye vikao.
Jana watu wamekaa tena. Watu wajua kikao cha juzi. Lakini jana watu wamekutana tena.
Kile cha kwanza kile nasikia alikula nyoya mzee.
Sina hakika, mimi siwezi kulisemea hilo. Lakini jana tena kulikuwa na kikao kingine watu hawajui.
Na hichi kwa ulivyododosa hiki undani kilikuwa kinamuhusu kunyolewa kwa Gamondi ama marekebisho ya timu?
Makubwa ni kurekebisha timu yao na kujiuliza kwa nini wamefungwa zile mechi mbili. Umeelewa? Ndio yalikuwa makubwa hayo.
Okay.
Na je, tunakwendaje huko? Kwa sababu sisi tunakwenda kwenye international level sasa hivi tena. Kwa hiyo yani tunaendaje huko? Ndio ilikuwa makubwa hao ambao wanajadili yani.
Okay. Bwana, sasa hapa ilipofikia sasa hivi Simba mpo kileleni pale kwa utofauti wa alama moja, michezo ikiwa ni sawa, lakini inaonekana mnataka kutoka kwenye malengo yenu yale ya kwamba bado tunatengeneza timu. Kauli za wanasimba sasa hivi, mlipo kileleni hamshuki mpaka ubingwa. Ipo Simba hiyo ya kwenda kuchukua ubingwa mbele ya hizi timu zingine?
Bado. Yaani haya maneno watu wanaongea tukishabiki na maneno ya kuchaulana mtaani, lakini ukija kwenye football na ukija kwenye uhalisia wa Simba si bado. Umeelewa? Na ndio maana unakuta wewe angalia Simba haina, yani Simba kila siku inaingia toka. Leo ataanza huyu, kesho kutwa atacheza huyu, yani hivyo. Yaani mwalimu hajapata wale watu wake 11 wa kuwaamini moja kwa moja. Wako watu tayari washajichukulia nafasi. Lakini kuna baadhi ya maeneo bado Simba yani mwalimu hajapata watu kwa sababu na sasa na kurupushwa na timu fulani sasa hivi najua kabisa ataanza striker huyu namba 10 huyu namba 7 huyu namba 11 huyu namba 8 fulani hivyo namba 6 fulani. Bado hatujafikia level hiyo. Hatujaona timu hiyo bado. Yaani ndio maana kuta bado Simba na ile ingia toka nyingi sana.
Lakini ingia toka hizo hizo mtu anakula chuma tatu, chuma nne.
Ingia toka ndo zina mafanikio hizo. Ndio maana yani hao ni majaribio mwalimu anayafanya na anampa matokeo. Hao majaribio anafanya mwalimu yanampa matokeo. Ni kongole kwake na pamoja na wachezaji wake, kwa sababu kila anayepewa nafasi ana deliver. Kwake mwalimu ni faraja sasa. Anatafuta sasa, bwana je, nikutana na mkubwa mwenzangu hapa nitaanza na nani? Nitamaliza na nani? Inamsaidia mwalimu ile. Ndio maana unakuta kuna ile rotation ya wacheza huyu hivyo.
Nimeshangaa sana kuona kwenye mahojiano ya kama sio jana basi leo ya Haji Manara anasema kwamba hayuko sawa na Engineer Hersi. Unafikiri kuna ukubwa hapa kati yao ambao kila mmoja anavutia kwake?
Sikiliza, Haji na huyo jamaa yake hawajaanza kurofishana leo. Ukimwona mpaka Haji anasema maana yake wana conflict siku nyingi huko nyuma. Unafikiri mpaka siku zile Hersi anatoka hadharani anasema bwana msemaji wa klabu ni fulani, unafikiri ni kawaida ile? Sio kawaida. Kipo ndani, ila kukisema kwenye media au kusema mbele za watu ni ngumu. Ndio anakuja sasa kidogo kidogo.
Wewe unaamini kuna vitu ambavyo vinaendelea vya chini chini vya Yanga ambavyo vinazibwa na matokeo ya timu?
Mimi naamini vipo vingi.
Ambavyo timu ikipoteana
ndio anakuja anaonekana sasa. Si umeelewa? Yaani kama hivi timu ipoteza ndio mnayaona sasa. Lakini chini huko watu wanavumiliana. Mzee, mpira una mambo mengi babu. Football hii. Football ina mambo mengi sana, na kama unakuwa una determine, huna moyo wa subira, ukai kwenye mpira mzee.
Kuna ile kauli inatembea sasa hivi, Gamondi anasema kwamba katika wachezaji ambao walipendekeza Jean Othos Baleke hakuwepo kabisa, lakini ni kama mapenzi ama kukomoana kwa viongozi wa hizi klabu mbili kwamba si mlimuacha, sisi tunamleta. Ni kweli Jean Othos Baleke hafiti kucheza kwenye mfumo wa Gamondi hii wa timu yake hii ambayo ipo sasa?
Hiyo iko wazi. Hiyo iko wazi. Na ndio maana unaona apate ya time ya kutosha. Mimi nikwambie kitu. Mimi nishawaambiaga watu siku nyingi, nishauliza mara kibao tangu Simba, yani Baleke yuko Simba. Baleke sio striker wa kusema kwamba unataka matokeo umtegemee Baleke, hayupo, hamna striker wa hivyo. Na ndio maana hata kipindi kile tuko tunapiga kelele kweli kweli, aondoke aondoke, bahati nzuri wakatusikia wakamuondoa viongozi wa Simba. Umeelewa? Umeelewa? Baleke amechangia sisi kufungwa karibu mechi tatu au mbili. Uwezekani wewe striker unakwenda kwenye international robo finali au unakutana na timu kubwa unapata nafasi mbili, striker ufungi. Mashindano haya makubwa unajua ya CAF, ukipata nafasi moja inabidi utumie. Unaweza usipate nafasi hiyo. Baleke anapata nafasi karibu tatu au nne afungi. Sio mchezaji wa kumtegemea. Na sio huyo tu kwa Yanga. Yanga wamefanya miemko maeneo kibao, hata yule Mswana yule. Mswana huyo nani yule Mbotswana huyo nini yule? Dube. Miemko tu ile. Mimi nakwambia babu, Yanga, nisikize nikwambie kitu. Yanga alikuwa na striker wao mmoja alikuwa tayari kashaingia kwenye mfumo na gari kwa shaka wakamwacha. Akaenda nani huko? Gari unajua kwa shaka kwenye leli.
Unataka kuniambia Joseph Gede na Jean Baleke ukiwaweka kwenye mlinganisho?
Mimi naenda na Gede. Nakwambia.
Au kwa sababu aliwafunga.
Nisikilize, sio kutufunga. Gede unajua alikuwa alina limetoka huko halina timu, limekuja tayari. Gari kwa lishawaka pale, kafunga goli ngapi? Msimsikaji wa miezi mingapi tu kafunga goli ngapi? Sasa alikuwa anafunga karibu kila mechi alikuwa anafunga. Miemko wakataka kuoneshana na Azam, wewe umetuchukulia Fei, ngoja sisi tukuchukulie Dube. Hamna kitu. Hasara. Yaani ile ni miemko. Sawa sana walivyomchukua nani yule nani? Walivyomchukua huyo Baleke. Kutaka kutuonesha tu, hamna kitu. Hiyo ni hasara, miemko tu ya kutaka kuoneshana umwamba, mimi fulani nataka nimchukue fulani, hamna kitu.
Bwana Jean Charles Ahoua hashikiki huko Msimbazi mpaka sasa hivi amefunga magoli 5, amehusika kwenye magoli 4. Ni kama tunaweza tukasema kwamba ile project ile inaenda sasa hivi kulipa Simba.
Ndio kama nilivyokuambia awali, ndio tunakuja tunakaribia kula nyama sasa. Yaani tushakula mtoli nusu na robo maybe, tubakisha robo ya mwisho tupate nyama chini. Tukutane na nyama, ndio hicho ambacho tunachokizungumzia. Au sio mtu akusema kwamba Ana si watu wa mpira wanasema minjombwa njombwa, ana minjombwa njombwa. Yaani ule weka hapa twende hivyo hivyo, nimepata nafasi. Mwanzoni nilikuwa namuona kama mechi tatu mbili zile za mwanzo alikuwa kama ana wenge, yani unajua ile. Alikuwa na mambo kutaka kudeliver haraka haraka. Inaonekana kuna mtu anamwambia naye hapa hata ukitoa pasi tu kwamba wewe jina lako linafanyaje linaenda. Ndio kinachofanyika sasa hivi kwa yule Ahoua.
Sasa pressure ya kufunga.
Ana, yani ndio maana hataki kupata nafasi anatoa, watu wanafunga, ndio maana kuta amehusika kwenye magoli manne na mwenyewe afunga matano. Lakini mwanzoni alikuwa analazimisha afunge yeye, kitu ambacho kingemtoa kwenye reli. Lakini sasa hivi tunaona akipata nafasi anatoa, watu wanafunga hivyo. Ana deliver, yani anakuja. Japokuwa sio kama Chama alivyo mcha kufenti, si yeye mambo yale ana.
Bwana, kwa watu ambao wako pale Simba sasa hivi kwenye nafasi ile ambayo Pacome anacheza, ni sahihi klabu ya Simba kuwekeza nguvu kubwa kwenye dirisha dogo kama inavyosemwa hivi na viongozi hawa, msemaji Ahmed Ally anavyosema kwamba tunamfikiria Pacome Zouzoua tuweze kumleta Msimbazi ndani ya dirisha dogo? Tunaiona nafasi gani ya Pacome Zouzoua kuja kucheza ndani ya Simba Sports?
Pacome mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri. Ana speed, ana nani, ana bolt, yuko vizuri, ana Simba anaweza kaja kucheza. Anaweza kaja kucheza, lakini japokuwa mimi sitaki na sisi tuingie kwenye ushamba wa kuchukia wachezaji Simba kama Simba. Sasa mimi naamini sisi tushatoka huko. Hatuko kwenye mambo hayo. Ndio maana unakuta sisi hata misimu mingapi hatuna mtu ambaye sisi ametoka Yanga. Umeelewa? Akija sio mbaya. Lakini sio mtu kwamba wakae Simba wamfikirie waumize vichwa kutaka kuonesha kwamba hapana, mimi siko huko. Yaani kama itapatikana nafasi ya yeye kuja kuchezea Simba, nguvu anayo, uwezo anao, anaweza akaja akacheza Simba na nafasi akapata. Umeelewa? Lakini sio mtu wa kusema kwamba yani viongozi wawe busy wamhangaikie si nini nini, hamna, kwa sababu Simba ina watu ambao Simba sasa hivi sisi tuna wachezaji wawili tu mzee. Kwa timu yetu tunavyocheza. Tukienda kwenye international level, sisi tunataka tupate namba 8, namba 8 kweli kweli. Tupate na namba 10, namba 10 kweli kweli. Japokuwa huwa anacheza vizuri anakuja, lakini tunataka tupate namba 10 yenye kueleweka. Tulikuwa na shida striker. Lakini mimi sasa hivi simzungumzi tena striker. Sababu nyuma mlikuwa mkiniuliza nakwambia ni Simba sisi tunataka striker. Lakini tumepata striker sasa hivi. Anacheza inavyotakiwa, yani ni striker wa kisasa. Umeelewa? Anavyocheza Ateba ndio anavyotakiwa ma striker wote wafanyaje? Wacheze. Sababu striker ukimwekea huko anapiga, ukimwekea huko anapiga, huko ana control, ana dribble, huko ana control, ana dribble, ana nguvu. Umeelewa? Mipira ya juu. Ukitaka kujua striker mwangalie Ateba, ikipigwa ngoma ya juu anacheza yeye, hachezi beki. Ndio striker anatakiwa hivyo. Either hapa au umeangushia huko au umeangushia huko, ndio striker anavyotaka kuja. Ndio anavyocheza striker wa Simba sasa hivi. Kwa nchi hii sasa hivi mimi ukiniuliza striker, yani striker kwenye hii NBC, mimi nitakwambia Ateba. Sababu ana kila kitu cha striker.
Peke yake. Kuna Mzize lakini anaimbwa.
Mzize sasa yule Mzize Yanga wanamkosea. Hawampi akastiki pale kwamba ndo mtu wa kumtegemea. Unaweza kuta mechi yake anatoka kushoto, anatoka kulia. Si umeelewa? Hachezi ile kama ninazungumza mimi kwamba jukumu hili tunamkabidhi fulani sasa. Yeye ndo mtoto wa mwisho. Hawamchezeshi hivyo. Unaona mechi nyingi anaweza akaingia akatokea huko. Chache sana ni ambazo anaweza akaingia akaenda kucheza striker. Lakini sio kwamba kuna timu, kuna mechi ambayo anaweza akaanza moja kwa moja maana mechi mbili, tatu striker Mzize. Sijaona. Hatumiki ipasavyo. Wanamtupa tupa huku, yani hawana yani hawajamtumia inavyotakiwa.
Bwana, Yanga pale kuna sasa hivi kama washambuliaji wanne hivi, na inaonekana Yanga ya msimu uliopita na Yanga ya msimu huu, Yanga ya msimu huu inaonekana kutegemea sana washambuliaji katika kuweka magoli, na ndio maana msimu huu magoli yamekuwa machache sana. Mpaka sasa hivi ukipewa nafasi ya kuishauri Yanga au kumshauri Gamondi atembee na mfumo wa msimu uliopita wa kutegemea kila mchezaji ama viungo ama aendelee kuwapa nafasi ama striker.
Football ya sasa hivi ujue mzee, sio kama ya zamani. Football ya sasa hivi ujue kila mtu anafunga. Ndio mpira wa sasa unavyotaka. Kwamba anayepata nafasi yoyote mkishaingia kwenye 18 yards mtu yoyote anafanyaje? Anafunga. Kusiwe na ile kwamba tunamtegemea fulani, ile haipo siku hizi. Wewe umeona Simba mara anafunga huyu, kesho anafunga huyu. Yaani hivyo.
Ndio mpira unavyotaka kwa sasa hivi, lakini kwamba wasitegemee kwamba tumtegemee Dube au tumtegemee Baleke, tumtegemee Mzize. Mpira huo hauko sasa hivi. Sasa hivi kila anapata nafasi anafunga. Inategemea tu na mwalimu anaandaaje timu yake, anawaambia nini watu wakishaingia kwenye pitch. Bado tukiingia tunafanya moja mbili tatu, isiwe lazima mtu fulani afunge. Hata wewe ukipata nafasi ya kufunga unafunga.
Okay. Bwana, majeraha ya Okwasi, Dickson Job, Baka, Boka imeonyesha wazi kabisa kwamba Yanga hawana kikosi kipana. Ni sahihi nikisema hivi?
Mimi siwezi kusema moja kwa moja hawana kikosi kipana. Yaani kikosi wanacho, ila wamepata bahati mbaya hichi walichokuwa nacho hichi kikosi kingine hichi hakijafanya vizuri, hakijadeliver. Kwa sababu angalia hata watu ambao walowekwa nje na wao wanaocheza wana majina pia. Si umeelewa? Wana majina ila wamepata bahati mbaya hii moja hawajadeliver. Yaani wameingia wao, timu imefungwa, timu imepoteza. Lakini siamini kwamba hawa watu ni kwamba hawafai ama kama tutoe kauli ya kusema Yanga timu yao sio mbaya. Na mimi narudia tena kusema Yanga hawajapotea kama vile watu wanavyofikiria. Bado safari wanayo. Mechi bado wanazo nyingi. Na kikosi chao kile kitendo cha kukaa muda mrefu bado watatusumbua mbele hapo.
Okay.
Watatuchallenge bado watatusumbua kwa sababu wana watu ambao wamekaa muda. Umeelewa? Wakikaa yani wakirudi kwenye lelo watakuja kutusumbua wale. Watakuja kutusumbua tena.
Okay. Na unategemea kudominate katika soka la Tanzania endapo wakirejea hao ambao wamekosekana?
100%. Hawa waliokuwa nje wa Yanga wakirudi watadominate kama kawaida. Kwani mwanzo si wamedominate?
Lakini inaonyesha Simba tayari kuna competition wanaileta.
Ni kweli Simba anakuja naye anakuja, lakini tusiwabeze na Yanga nao moja kwa moja, ndugu yangu. Tuwe na akiba ya maneno. Wadigo wanasema usinene ukamara, usiseme ukamaliza. Tuwe na akiba. Kwa sisi tunajua mpira, hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba ndo tayari kwamba eti ndo tumekaa tushuki hivyo hivyo. Yaani always ujue sisi tutakuwa na mtu siku na hata tulia macho tutachemka. Sasa umeona na Coast ile. Tumeshinda goli mbili wamechomoa. Matokeo yake tunapata suluhu. Kwa yani hata hapa mbele hii mimi naamini kwa nature ya football ilivyo. Atatokea tu mchizi mmoja atatudindia tu. Iko siku ila iwe kwa mipango iwe kwa nini, lakini kuna mtu siku atatutolea macho. Oya, hatufungwi leo. Juu juu chini chini wasitufunge na kweli hamwafungi. Mpira ndo uko hivyo. Kwa sababu waweza wakaingia watu uwanjani wakahamasishana, oya hawatufungi hawa. Mtu mmoja tu akawajaza wenzia hamasa, hatufungi, huyo asema hatufungi hawa. Ndio pale unakuta mtu ukiruka umeruka na watu wawili. Ukipewa mali umekaa nao kaja huku kaja huku mtu, huna pa kutokea. Kila mipango mnaoifanya inadunda, kila mipango mnaoifanya ina bounce. Unajua kustukia bana draw au tie tie tie, mpira umekwisha, umekula kidude, akijarudi ndo football ilivyo.
Bwana,
Sio kwamba ndo tumeshamaliza, bado tuna kazi.
kazi ni kubwa sana kufanya.
Kazi tunayo. Yaani watu wasilale. Waseme kwamba eti ndo tayari hivyo wakabweteka, hapana. Watu waendelee ile mipango yao waliokuwa nayo tangu ligi inaanza. Waendelee nayo ile ile.
Bwana, basi sawa, mimi nikupe tu nafasi moja ndogo sana ya kuongea na kocha Fadlu Davids kwenye hichi ambacho anachokiongeza sasa hivi, anachokiongoza sasa hivi kwenye ligi kuu.
Fadlu aendelee na mfumo wake tu ule ule wa kuamini watu waliokuwa nao, kwa sababu ndio kinachomsaidia. Umeelewa? Msimu uliokwisha kulikuwa na watu tunaona mpaka mechi mpaka ligi inaisha hawajapata nafasi, lakini nowadays amekuja Fadlu, unaona kabisa kuna watu wanapata nafasi. Mimi nimemuona kuna mtu mmoja alipewa mechi moja si mbili mwanzoni, anaitwa Omari Omari. Alikuwa ni mtoto sio kwa anaogopa mechi, mwoga yani hata alichokuwa anakifanya, lakini naona mechi juzi kapewa sijui dakika ngapi, kacheza vizuri. Kwa hiyo endelee kuamini wale vijana, endelee na mfumo wake ule ule tu wa kuamini vijana, akiona huyu hafai, apewe mtu nafasi, hafai. Hivyo naamini falsafa yake anakuja nayo itamsaidia, ataenda, atatoboa, atakwenda mbele.
Okay. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nikiliacha hili swali bwana. Aishi Manula tumemuona kwenye mechi za kimataifa za timu ya taifa. Mechi ya mwisho Aishi Manula kumuona ilikuwa ni mechi ya kirafiki dhidi ya Al Hilal hapo KMC. Sijamuona tena ndani ya kikosi cha Simba. Ni anguko la Aishi Manula, unaamini hivi?
Manula ujue ukitaja magolikipa wa nchi hii kwa muda huu huwezi kuacha kumtaja Aishi Manula. Manula ni golikipa mzuri sana, lakini sasa Kwa sisi watu wa Simba kuna vitu amevifanya nyuma ambavyo watu kwenye mioyo yao havijatoka, havijaisha. Umeelewa eh? Yani sijui viongozi wana akili gani au wanamfikiriaje, lakini mimi binafsi kwa magolikipa yetu tulikuwa nao Simba, mimi naona kama Manula imetosha, sioni haja ya kumuongezea mkataba, kwa sababu mimi naambiaga watu kila siku football inataka heshima. Yaani football inataka uiheshimu yenyewe na yenyewe itakuheshimu. Lakini kama ukiiletea mambo yasiyofaa football, always itakutoanisha. Ndio kama hichi kinachomkuta Manula.
Kwa unaamini bado hapaswi kuendelea kucheza ndani ya Simba?
Mimi binafsi simtaki kwa mambo aliyofanya, nikumbuka vitendo alivyokuwa anafanya bado, yani mimi simtaki kabisa kwenye klabu yetu, atafute timu tu ya kwenda.
Bado mna uchungu na zile goli tano.
So tano, mimi roho inaniuma mbili kwanza na Prison.
Ile Mbangula ile.
Mimi sijafanya mazoezi karibu mwaka wa 20, lakini unifungi magoli yake. Sina kwambia mimi by professional mimi si nyanda. Unifungi mimi. Huwezi mtu anatoka nje ya 18 na dribble ya kwanza. Ya pili kaupiga mpira hapa na Mbagala, yeye mwenyewe usiona kafanya anaona nishaukosa. Wewe umesimama golini. Kwa sababu goalkeeper una advantage, mpira unakuja kwako na yeye anaukimbiza. Wewe ndio una advantage ya kwanza kufika ikufika kabla ya kwake yeye. Ukishatega timing zako, kadribu ya kwanza, ya pili kaugonga hapa na kule. Wewe umekaa tu golini. Anakuja na kufunga. Goli la pili hivyo hivyo, yule mtoto naye kadondoka, yule mkongo yule. Mimi roho inaniuma.
Lakini goli alilofungwa Diarra na Azam na alilofungwa Diarra na Tabora yanaendana, ni yale yale tu. Kwa hiyo issue sio kurudia kwa goli. Issue ni kwamba unafungwaje?
Mimi namzungumzia Manula mzee. Mimi namzungumzia Manula. Mimi roho inaniuma babu. Ah, inaniuma. Kwa sababu kikawaida tu golikipa tu huwezi kufungwa magoli yale bwana. Mimi niko najiuliza golikipa, kumbe tayari kuna mambo yanafanyika huko. Wewe unafikiri zile ni bure? Tumehujumiwa sisi siku nyingi babu. Usione sasa hivi watu macho yamewatoka, baadhi ya mambo ya kipuzipuzi yafanyiki. Watu wametuhujumu siku nyingi. Sisi tunafunga na Prison goli mbili.
Lakini Yanga kafungwa na Tabora.
Ndio nini amefungwaje sasa? Inategemea umefungwa vipi. Ufungwa magoli ya kuonekana. Magoli yote ya golikipa yale Prison ya mwaka jana, yale yote ya kwake golikipa yale. Huwezi kufungwa mtu anatoka nje huko anakimbia anakuja mpaka anakuja kufunga mpira kupita tobo. Umekaa tu kwenye goli lako. Hapana bwana. Sio hivyo. Mimi binafsi hapana. Sijui viongozi wana akili gani, lakini mimi binafsi magolikipa tuko nao wanatosha.
Okay.
Sababu kuna watoto, japo golikipa wetu mwingine mimi na mimi simkubali yule. Lakini bado tuna hazina ya magolikipa.
Utamkosa Simba, utampata timu ya taifa Manula au unamkataa?
Sawa, national team uko sawa, lakini sio kwenye klabu ya Simba. Mama tuhujumu sana watu bana. Tumeumia babu wewe. Usione hivi tu. Amefanyika mambo mengi sana kipuuzi nyuma. Mpaka ule mkongo wewe una hebu fikiria yule uwezo aliokuwa nao mchezaji Simba wanaweza wakamwacha aondoke tu. Kwa nini wamemwacha yule Inonga?
Nani? Inonga, Enoch Inonga. Yule sasa mpata timu yule.
Ndio nini bwana, Simba wanakutaka unaweza ukaenda huko. Na una mkataba. Sasa kisha mwaka mmoja yule.
Sasa watu wameweka mzigo.
Hamna. Yule si Simba amemdampu mzee. Kwa list yao kwa hawa. Wanne. Kabakie peke yake yule. Ndio kabaki Simba. Lakini wenzio wote wamewapangusa watu. Chukua ishi nayo, unaniangalia. Niseme nini? Watoto wamewapangusa, kabakie peke yake. Ishi nayo hiyo mdogo wangu. Mpira huu una mambo mengi.
Kwamba unataka kusemaje yani? Manula ana nini?
Niseme nini wewe ushanielewa? Niseme nini hapo? Wewe si mtu mzima ushanielewa bwana.
Lakini Shabalala Kapombe mbona bado hapo?
Wao hapo ndio sawa. Hujuma hazijakwenda kwao moja kwa moja. Kwa sababu nikwambie, mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anaona. Unaweza ukafanya hujuma na watu wasikuonyeshe kidole uwanjani. Lakini kuna mambo unaweza ukafanya watu wakakunyoshia kidole uwanjani na kuona, kwa sababu sio kawaida yako. Kwani marehemu Hans Poppe alikuwa anamlalamikia Chama kwa sababu gani? Sio Chama anemjua wewe. Chama kila siku unacheza timu kubwa, una deliver. Kaizer Chiefs si nani wote wanakuja kucheza na Yanga, Magwira. Au umesahau? Hans Poppe mpaka anamlalamikia Chama.
Nimekumbuka hilo.
Kwa nini? Tumekwenda huko wale Kaizer Chiefs si yani wote unacheza nao unawaka haufai. Yanga ndo akakushinde.
Uonekano kwamba uwezo wako mdogo, ukisema kila mechi ya Yanga una mbwela, kila mechi ya Yanga una mbwela. Kumbe una ushikaji na baadhi ya watu. Wenye tuacheni bwana. Sisi tumeumia, tumepata shida wewe. Acha tu vijana wafanye kazi sasa hizi.
Bwana Bigi, mimi nikushukuru sana.
Na mimi nashukuru bwana. Nakushukuru sana.
Bwana, mimi nilikuwa hapa na shabiki au mwanachama wa klabu ya soka ya Simba maarufu kama Bigi. Nilikuwepo naye hapa, niliweza kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na kile kinachoendelea kwenye anga la kimichezo hapa nyumbani Tanzania juu ya Simba na Yanga kwenye kile ambacho wanachopitia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Umemsikia kwa uzuri kabisa. Mimi naitwa Morris, hizi ni ripoti za Kishamba TV. Nyuma ya kamera niko na director Moji.